Kwa majina anaitwa Justine Daudi Karere, ni mkulima wa zao la tumbaku, chama cha Kabende ya Mkosi. Yaani huwezi kununua pembejeo kwa mfano kama kamba za kusukia, kamba za kufungia nje ya mfumo, lakini ni yeye huyo huyo ambaye anashindwa sasa kuleta vitu kwa wakati. Unaona, kwa mfano NPK tulizipata vizuri, lakini kani imekuja baada ya mwezi mzima, ili hali zao linahitaji baada ya siku 17 tangu kuwekea NPK uwe umeweka uweke kani, yani kati ya 17 20 na, lakini sasa hali halisi ndo hiyo, baada ya mwezi. Kwa hiyo unapoweka pale mche unapata shida, unakwenda kuharibu baadhi ya majani. Kwa hiyo hicho nacho inakuwa ni hasara. Kwa sisi tulikuwa tunaomba kwamba serikali ione namna gani kama hawa TCJE, kama kuna namna yoyote ya kuweza kuona namna gani wanaweza kuwahisha hizi mbolea pale inapofika NPK, kani na urea na zenyewe zifike.
Naitwa Piusi Anselm Piusi, ni mkulima wa Kabende ya Mkosi. TCJE sijafahamu kwa nini hasa kwenye vyama vya ushirika pembejeo zinakuja kwa kusuasua sana, na ukizingatia mfano NPK imekuja kwa awamu ambapo tumbaku tushapanda na pembejeo hizo hatunazo. Sasa tunaweka tumbaku nje ya muda, kwa sababu kwa mfumo wa kilimo cha tumbaku tunapaswa kuweka pembejeo au mbolea kwenye tumbaku baada ya siku 7, lakini tumekwenda mbali zaidi mpaka wakati mwingine mwezi mzima hatujasamadia. Hili limekuwa ni tatizo sana kwetu ambalo limetupelekea wakati mwingine tumbaku zetu zinashindwa kufikia viwango vya ubora wa tumbaku zinazohitajika.
Kwa jina naitwa Justina Herman Mkombo. Sisi kama wakulima tulikuwa tunaomba, tunakatwa sana pesa zetu kwa ajili ya nani. Kwa mfano kama mwaka huu tumekatwa na nilikuwa nasomesha watoto na mpaka sasa watoto wamesimama kusoma kwa ajili ya pesa yangu yote imebebwa. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba kama serikali hizo pesa watu ingizie tu kwenye LATCO, afu wenye viti wa chama wanajua wakulima wao watatusaidia.
Kwa jina naitwa Ernest Paulo Kazwika, mkulima wa chama cha msingi Kabende. Nimepoteza thamani ya milioni 38 kupitia kikundi. Wanakikundi tulikuwa kama 15, wanakikundi wakatorosha, na baada ya kutorosha hela zangu zote zikakatwa milioni 38 kama na 380,000. Milioni 40 kasoro kama laki milioni moja na kidogo.
Kwa jina naitwa Chief Molela Malaki, lakini maarufu kwa jina la Charles John Malaki. Mimi ni mkulima katika chama cha ushirika cha Kabende AMCOS, lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa ushirika huo wa Kabende AMCOS. Tulipewa taarifa kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa pesa kiasi cha takriban bilioni 13 kwa ajili ya kutoa kama ruzuku kwa wakulima wa zao la tumbaku. Kwa hatua hiyo tu, naomba nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaiomba sasa pesa hizi kuliko kuzipeleka kwa wakulima moja kwa moja, ni ama zipelekwe kwenye chama cha ushirika husika, kwamba kule kwenye chama husika ndiko waliko watumiaji, na pesa hii ukizingatia ni ya pembejeo kwa maana ya mbolea. Sasa inaeleweka kila chama, kwa mfano changu tulichukua mifuko ya mbolea karibuni 5,000, mifuko 5,000 ya kilo 50 50. Kwa hiyo maana yake pesa ile ikija, sisi wenyewe tutajua kwamba katika mifuko hii fulani alichukua mifuko kadhaa, hela yake ni shilingi kadhaa. Na yule aliyeiba sasa, ndipo kama nilivyosema, sasa hapo si ndio tutalazimika ile pesa ya yule aliyetuibia irudi kwenda kufidia kwenye.